Aprili 14, siku ya Jumapili. Somo linasema maridhiano, mkakati wa kierevu wa Shetani. Linganisha Yohana 14 aya 6 na Yohana sura ya 8 44. Ni tofauti gani kati ya tabia ya Yesu na ya Shetani inayoonekana katika vifungu hivi viwili? Anachosema Yesu ni kweli kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa ukweli. Ukweli kutoka katika moyo wa Mungu mwenye hekima yote, upendo wote na ujuzi wote. Yeye ndiye msingi wa uhalisi na ukweli wote. Kinyume chake, Shetani ni mwongo na baba wa uongo. Yuko tayari kutumia uongo, udanganyifu, habari zisizo sahihi na upotoshaji wa ukweli ili kuwapotosha watu wa Mungu. Alimdanganya Hawa kule Edeni kwa kupotosha ukweli, kumjengea mashaka na kukana waziwazi kile ambacho Mungu alisema. Kauli ya Shetani, hakika hamtakufa, katika muktadha wa kula tunda, ilikuwa ukinzani wa wazi wa yale ambayo Mungu alikuwa amesema. Katika karne zote Shetani ametumia mkakati huo huo. Anadhoofisha imani katika neno la Mungu, anapingana na mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa, anapotosha maandiko na nyakati fulani ananukuu vibaya Biblia ikiwa ni kwa faida yake. Soma Mithali sura 23 aya 23 na Yohana 17 aya 17 na Yohana Mtakatifu sura ya 8 aya 32. Unaona ulinganifu gani katika vifungu hivi vya Biblia kuhusu ukweli wa neno la Mungu? Ujumbe wake mkuu ni upi? Shetani alijua vizuri kuwa maandiko matakatifu yangewawezesha watu kutambua udanganyifu na kupinga nguvu zake. Ilikuwa ni kwa njia ya neno hata Mwokozi wa ulimwengu aliweza kuyapinga mashambulizi yake. Kwa kila shambulizi, Kristo alijikinga kwa ngao ya ukweli wa milele akisema, imeandikwa. Kwa kila pendekezo la adui, aliweka pingamizi la hekima na nguvu ya neno. Ili Shetani adumishe utawala wake juu ya wanadamu na kustawisha mamlaka ya kipapa, alilazimika kuwafanya watu wasiyajue maandiko. Biblia inamwinua Mungu na inawaweka wanadamu wenye ukomo katika nafasi zao stahiki. Kwa hiyo, kweli zake takatifu ilipaswa zifichwe na kukandamizwa. Mantiki hii iliigwa na kanisa la Kirumi. Kwa mamia ya miaka, usambazaji wa Biblia ulipigwa marufuku. Watu walikatazwa kuisoma au kuwa nayo katika nyumba zao, na mapadri na maaskofu wasiozingatia kanuni walitafsiri mafundisho yake kuunga mkono mitazamo yao. Kwa hiyo Papa akatokea kukubaliwa duniani kote kama mwakilishi wa Mungu duniani, aliyepewa mamlaka juu ya kanisa na dola. Jadili njia anazotumia Shetani kujaribu kupotosha au kutafsiri vibaya neno la Mungu leo. Hiyo ndiyo tamati ya tafakari ya somo hili la leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.